Cha mchana.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chako pendwa kabisa, kipindi cha chakula cha mchana, na mimi ni wako Lydia Filipo. Nimekuletea filamu fupi ambayo filamu hiyo ukiitazama basi utaweza kugundua mambo mengi kabisa ambayo yanahusisha maisha yetu ya kila siku katika jamii tunayoishi. Sasa nimekuletea filamu hiyo ili uweze kutazama, nami ninaondoka kutokea hapa kwa ajili ya kwenda kuelekea safari ambayo leo ninaelekea katika familia moja kwa ajili ya kufanya kipindi cha chakula cha mchana.
Umebaki wewe peke yako katika familia yetu. Kwa lile eneo hamna mtu mwingine yote atakayelitunza isipokuwa ni wewe. Sijui kama unanielewa.
Sasa sinaweza nikaa na mama.
Sawa, pamoja kama mama yako yupo, lakini mimi nakueleza wewe kama mtoto. Kwa sababu mama yako ni mtu mzima kama mimi unavyoniona. Mara nyingi tumejiwekea taratibu kwamba sisi watu wazima tunatangulia mbele ya haki kuliko nyinyi watoto. Tumejiwekea utaratibu namna hiyo. Kwa hiyo nakukabidhi hivyo ili ujue tu hata kama mama yako atakuwepo, lakini ujue kwamba haya mambo wewe ndio utakayesimamia. Sio kama unanielewa.
Lakini sasa hilo eneo baba umeweka mipaka, maana sasa si unajua sasa hivi kesi nyingi sana za watu wanaiba na nini.
Kutoka kwenye kile kiwanja cha mzee Nazi pale mpaka kule kwangu kuna vigingi pembeni pale, tuliweka vigingi vinne katika pembe zote nne pale. Niliweka upande wa mashariki, nikaweka kaskazini na magharibi na kusini na magharibi, niliweka vigingi pale. Kwa hiyo ukifika tu pale utaviona, lakini sisi tunakwenda huko tunakuonyesha.
Hapo sasa ndo umesema vizuri maana
Nitakuonyesha. Nitakuonyesha wala usio na wasiwasi. Sababu vinginevyo ukiacha basi kitapotea.
na mimi sitakubali.
Ndio hivyo sasa.
Halo dada. Halo.
Halo, upo nyumbani? Unanipigia? Halo? Wesefa wewe upo nyumbani mdogo wangu? Nzuri mdogo wangu. Nimekumisi yani. Na wiki nzima sijakuona mdogo wangu. Nahitaji nije leo mchana kutwa leo tutakopo wote. Haya, basi ngoja nifunge mlango ninakuja mida hii. Haya. Mwalimu.
Naam.
Za siku.
Salama. Umepotea.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Jambo.
Za siku tele.
Hivi tulikutana wapi vile?
Yaani muda mrefu tulikutana yani mwalimu. Kumbe upo. Za siku tele.
Yani na umri umeenda sana nishasahau kabisa.
Yaani ni kweli umezeeka kwa kweli.
Ndio, marhaba za siku nyingi.
Shikamoo. Nzuri tu wewe.
Habari za maisha. Unaishi wapi siku hizi?
Yaani mimi nipo pale pale, hata sijahama mwalimu kwa kweli.
Binti yangu huyu.
Sawa sawa mkubwa.
Binti wa pekee yani yuko peke yake.
Asante sana.
Unasema babangu amezeeka, bado hajazeeka, ni kijana.
Ai, ameshazeeka huko.
Atakuwa na visogea hapa kuona.
Ni vizuri sana. Kwa hiyo mnaelekea wapi?
Mimi nataka nikamuoneshe binti yangu kile kiwanja nilichokuwa nimenunua kule.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unajua sasa umri umeenda.
Ni kweli, ni kweli.
Wanasema unakabidhi vitu mapema.
Ni kweli.
Kwa nataka nimwachie binti yangu hapa, nikamuoneshe mipaka na nini.
Yaani hayo ni yaani umeamua uamuzi mzuri sana. Kwa sababu unajua umri unavyozidi kwenda kama hivi, yani usipoonyesha mabinti kama unaweza ukashangaa ukawaja ukafa, alafu mtoto akaanza kupata tabu, kumbe mali ipo.
Ndio. Naam.
Yaani umeamua uamuzi mzuri.
Na ni mtoto wa pekee kwangu. Kwa hiyo ndio maana
Sawa sawa, yaani umeamua uamuzi mzuri sana.
Kwa hiyo nashukuru.
Nashukuru kwa kweli tumeonana.
Ndio.
Mwalimu, inabidi basi tuondoke kule kwa mdogo wangu ili tukapate chakula cha mchana.
Naam, naam.
Maana nimeshampigia simu na nimeshaongea naye, chakula cha mchana kapika kingi tu. Sawa.
Sasa kwa muda
Baba, kwa nini tusiende kwanza hapo tunarudi?
Hapana, hapana, tuende kwanza kule tukapate chakula cha mchana, alafu baadaye mtaweza kwenda.
Alafu unaposema kwa mdogo wako tayari najaribu kusikia shida fulani.
Yaani ndio.
Kwa mdogo wako tena mimi nafikiri kwako, kwa sababu kwa mdogo wako bajeti yake inakuwaje?
Sawa sawa. Hapana. Hapana, hapana, hapana. Hamna tatizo la bajeti. Yaani kule nimeshaongea naye mdogo wangu ataandaa tu chakula cha kutosha, tunaenda kula. Yaani usijisikie vibaya.
Kwa hiyo ulishamwambia kwamba kuna sasa ulijuaje kama utakuja
Yaani nimeshaongea naye, nina watu nitakuja nao. Yaani basi tu si unajua Mwenyezi Mungu alivyotupangia ndugu yangu. Unajua Mwenyezi Mungu alivyopanga, kila mtu anaweka neema yake, yani Mwenyezi Mungu anavyopanga. Kwa hiyo ameshapanga kabisa kwamba leo nitakutana na nyie.
Aha.
Kwa hiyo tuondokeni, twende.
Na kwa sababu kweli, kwa sababu hatujaonana siku nyingi, nisikukatishe hamu yako.
Ndio.
Basi hamna shida, tunakusikiza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo baba tumekubaliana tunaenda.
Ndio mwanangu, twende tu.
Tusimvunjie heshima yake.
Twende tu mwanangu.
Twende tu mara moja, alafu baadaye tutaenda basi.
Twendeni kwanza. Tukapate chakula cha mchana, alafu mambo mengine Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Wala atajisikia vibaya. Atajisikia vibaya. Watu wazima kama hao bwana, mara nyingi ukiwaacha hivi basi wanajisikia. Kwa hiyo umeniambia kwamba wote mnakaa mitaa hii ile ile sasa.
Hapana, mimi naishi mtaa wa chini yako kidogo hapa, lakini huku ndo kwa mdogo wangu mimi. Watu tunaingia.
Ni hapa.
Tunaingia.
Ishe.
Odi.
Karibu sana.
Yaani nimefika salama na nimekuona kwa kweli nashukuru.
Yaani ni siku. Yaani umepotea ndugu yangu.
Siku nyingi. Yaani wiki lakini kama mwaka kwa kweli.
Na siku zinavyoenda sasa.
Umeona eh?
Utakuta nyumbani anasema vipi wewe ajabu nafikiri kwa karibu sana, karibu.
Kumbe tuko pamoja. Haya, asante, haya, asante.
Karibu sana sana. Nakuomba mara moja njoo. Njoo dada yangu.
Haya. Jamani natoka mara moja.
Hamna shida, hamna shida.
Mdogo wangu.
Ndugu yangu, sio kwa aibu hii ya leo.
Nini?
Sisi nikajua unakuja peke yako.
Ndugu wangu, mweza kwa wale. Yule pale mwalimu ndugu yangu yule nimeonana naye hapo njiani. Nikasema ngoja tu niende naye huko kwa mdogo wangu. Kwani vipi?
Sasa singepika wali no robo.
Mdogo wangu tutakula huo huo tu mdogo wangu, kumbe tutanyang'anyana hivyo, kumbe tutafanyaje?
Wawili tunajua tunakuwa watu wawili tu. Tutanyang'anyana huo huo tu. Lakini sio kwa aibu.
Ni hamna aibu mdogo wangu, hamna aibu, hamna.
Sasa watasema tena mume wake tena mdogo wake mchoyo tena.
Yaani ulichoandaa chochote mdogo wangu tutakula.
Basi mwenzio leo unajiuliza hapa tutanyang'anyana watu wanne robo.
Yaani punguza mawazo mdogo wangu, yaani punguza hicho hicho tutanyang'anyana, usiposhiba basi.
Hiki hiki.
Kwa sababu kidogo kinaliwa na wengi. Yaani usijali kwa hiyo.
Basi mwenzio na hofu na hilo.
Yaani usipo na hofu, toa hofu.
Nasema hapa sasa mwenzio nadhalilika. Maana wali robo tena watu wanne.
Hamna kudhalilika mdogo. Yaani hamna mdogo wangu, tutakula hicho hicho.
Basi haina neno sawa.
Tutashika shika hicho tutakula. Usipo na pressure, umesikia? Yaani jisikie amani.
Yo, lakini au ungenitumia hata SMS bwana nikakimbia kwenda unajua sisi wa Afrika bwana Tanzania.
Yaani wale nimekutana nao njiani, nikasema ngoja tu niondoke nao kwa mdogo wangu. Kwanza natamani yaani walivyokuja kukufahamu.
Basi sawa.
Ndio maana basi usijali kwa ile mdogo wangu.
Haya basi.
Utagusa gusa hicho tutakula tu.
Basi twende tukalambe lambe tunyang'anyane hicho hicho.
Sasa mama yetu, mimi nashukuru. Nashukuru madamu tumepata chakula cha kutosha, nashukuru.
Mwalimu, hata mimi nashukuru.
Naam. Na mdogo wako mwenyewe si yuko hapo tumwage ili yupo nje?
Yupo nje huko.
Haya, haya.
Tutamuona.
Sasa mpenzi mtazamaji, nipo na ndugu zangu hawa leo ambao tumeshiriki pamoja katika kipindi cha chakula cha mchana. Kwanza ninawapenda sana, karibuni katika kipindi chetu pendwa, kipindi cha chakula cha mchana.
Asante.
Lakini awali ya yote, nadhani mjitambulishe majina yenu ili watazamaji waweze kuwafahamu majina yenu. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa kunikaribisha leo katika kipindi chako hiki cha chakula cha mchana. Kwa jina naitwa Sefania Yeremia.
Mimi naitwa Agnes Stefano.
Dada Agnes. Sasa tuende moja kwa moja kwanza katika mchezo ambao umetangulia katika kipindi chetu siku hii ya leo. Kwanza katika ule mchezo, hebu tukumbushe Wewe umecheza kama nani?
Mimi nimecheza huu mchezo kama dada wa Sefania.
Aha, kama dada wa Sefania. Na wewe hapo?
Mimi nimecheza nikiwa mdogo mtu.
Ukiwa mdogo mtu. Lakini twende kabisa kwenye maana ambayo imeendelea katika mchezo wetu. Wewe mdogo mtu ulipatwa na adha gani wakati wa dada yako amekuja kukutembelea? Sasa funguka.
Ndugu mtangazaji, ile adha sitoisahau. Najua ile adha, lakini pia nikirudisha picha kidogo nyuma, kipindi cha nyuma kidogo, hii ilishawahi kumtokea pia bibi yangu. Kwa hiyo nikasema sasa kumbe sio kumbe mambo bado yanaendelea bwana.
Ehe. Mambo bado yanaendelea.
Nisha kukuona kipindi cha nyuma sana, bibi yuko mwenyewe yuko busy, katoka shambani kachoka, karudi nyumbani. Aliporudi nyumbani pale mwenyewe ameshaandaa vitu vyake. Hasa babu sikamwacha shambani bwana. Hasa babu katika pita pita zake bwana, kumbe kakutana na marafiki zake ambao pia hajaona siku nyingi. Kawa walikuwa wanne watano. Tena bibi walizidi, wenzangu walikuwa wawili tu. Kwa bibi kule walizidi.
Jasho likakutoka. Wawili tu jasho likakutoka.
Wawili.
Haya, lete ya bibi, story ya bibi.
Sasa nikaona bibi amechoka, lakini sasa mimi nimetoka shule naona babu huyo. Bibi naye ndo kashaandaa tayari chakula kwa ajili sisi tule twende tena mashuleni.
Anaandaa.
Lakini muona babu bibi anapopata ile tabu, anapohangaika tena afanye nini? Yaani hawezi afanyeje ili aonekane bado kama alikuwa na ile taarifa, kwa sababu yeye ni mama wa pale nyumbani. Kwa hiyo niliona pia ile tabu aliyokuwa akiipata. Kwa hiyo nikajikuta na mimi nakumbuka hivyo, lakini pia na mimi nilipita changamoto kwa kweli.
Ndio.
Sababu nilikuwa nimepika bwana wali robo. Sasa wali robo, alafu ndugu yangu naye kaenda kwa watu wawili, kaona sasa leo mimi nimekosa chakula sijala.
Ndio.
Sasa kwa sisi wa Afrika bwana tujazoea hivyo, ingawaje watu ndio nyumba zingine imekuwa hii ipo, mwingine anakuwa anakusudia, lakini sasa asilimia nyingi hatuko na hiyo tabia.
Asante. Ehe, dada na wewe karibu, ambaye ni dada yake na Sefa, hebu tuelezee kidogo katika mazingira yako ya hapa na pale katika familia yako. Je, hujawahi kukutana na mkasa kama ule ambao umempata dada Sefa?
Asante ndugu mtangazaji. Ni kweli hata mimi hilo tatizo lishawahi kunikuta.
Ndio.
Nishajiwa na wageni, niliongea na mama wangu mdogo akiwa anahisi, ananiambia kwamba atakuja yeye kama yeye. Lakini alikuja yeye na watoto wake wawili.
Ndio.
Kwa hiyo sasa wale watoto walikuwa ni kidogo, yani sio kwamba ni wadogo, walikuwa ni wakubwa, lakini ni wawili.
Ndio.
Sasa walivyofika pale, lakini niliwaza yani nitafanyaje? Lakini nilipika chakula kikawa ni kidogo. Pa kulala ilikuwa ni mtihani kwa kweli.
Kabisa. Yaani unajua mgeni anapoongezeka kulingana na bajeti ambayo wewe tayari ulikuwa umeshaipangilia, naamini sio chakula peke yake itakuwa ni tatizo.
Ndiyo, yani nilipata tabu sana sehemu ya kulala kwa sababu nilikuwa nimepiga mahesabu, kitanda changu mimi ni kidogo. Kwa hiyo nipige mahesabu, akija yeye kama yeye nitalala naye, lakini kachukua na watoto wake. Kwa kweli niliingia changamoto.
Kwa hiyo kama tunafahamu maisha ya mwanadamu yanasapotiwa na chakula, na chakula kina sehemu kubwa, si tuwapatie mapumziko mafupi watazamaji wetu waende kupata mlo wao, na kisha watakaporejea, sio muda mrefu tutarejea katika kipindi hiki tena, tutaendelea na mada yetu. Lakini tukumbuke kabisa leo kipindi cha chakula cha mchana kimeongozwa na mchezo mfupi.
Karibu chakula cha mchana.